Habari, karibu kwenye YouTube channel yetu, YouTube channel yetu pendwa. Kama hujasubscribe kumbuka kusubscribe, lakini pia kama umesubscribe asante sana. Channel yetu hii tunazungumzia kuhusu maisha, mafanikio na maendeleo. Sasa hatuwezi tukazungumzia kuhusu maisha, mafanikio na maendeleo bila kuzungumzia sana swala la afya. La afya. Sasa leo nimekuletea mada ambayo imekuwa inazungumzwa na watu wengi, hasa ikihusishwa na mambo ya dini, hasa ikihusishwa na imani za dini kuhusu Wakristo na Waislamu. Sasa kitu ninachokuletea hapa ni kuhusu nyama ya nguruwe. Sasa kama unakula nyama ya nguruwe, asilimia kubwa na kushauri uweze kuacha au kupunguza. Kama huwezi kupunguza basi acha, na kama huwezi kuacha kabisa basi punguza ulaji wa nguruwe. Leo nakuletea athari za kula ulaji za kula nyama ya nguruwe. Sasa kama unapenda kula nyama ya nguruwe unaweza ukaacha au ukapunguza. Lakini kabla hatujaenda huko tuweze kujua nini na inafaa kuwa nini. Sasa nisikilize kwa makini sana. Najua wengi sana tunapenda nguruwe, tunapenda kula nyama ya nguruwe, lakini ukila nyama ya nguruwe haya ndio utakayokutana nayo, haya ndio utakayokutana nayo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua, kula nyama ya nguruwe kuna faida na hasara zake kulingana na namna inavyopikwa, au unakula kiasi gani na hali ya afya ya mtu ambayo unakuwa nayo. Sasa ukija moja kwa moja kwenye faida za kula nyama ya nguruwe zipo, lakini pia hasara ni kubwa za kula nyama ya nguruwe. Tukienda moja kwa moja kwenye faida ya kula nyama ya nguruwe, nyama ya nguruwe ina protini sana. Tukienda moja kwa moja kwenye faida ya kula nyama ya nguruwe, nyama ya nguruwe ina protini sana kwa sababu inajenga mwili, misuli na kuimarisha kinga ya mwili. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, ina vitamini na madini, hasa vitamini B, vitamini B1, lakini pia ina vitamini B6, lakini pia ina vitamini B12, pamoja na madini kama vile zinc na chuma. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, ina chanzo cha nishati. Mafuta yake hutoa kalori nyingi, inatoa energy nyingi kwa haraka. Na faida ya nne ni kuboresha damu kutokana na chuma na vitamini B12, kusaidia sana kuzuia upungufu wa damu ambao tunaita ni anemia. Lakini faida ya tano ni ladha na urahisi wa kupikwa. Nyama ya nguruwe ni tamu sana, lakini pia ina njia nyingi ya kupikwa, lakini njia hizo ni rahisi sana kwa hazimchukui sana mtu kuweza kupika. Lakini tukienda moja kwa moja kwenye hasara, hapa ndo naomba unisikilize makini sana. Hasara au madhara ya kula nyama ya nguruwe. Hapa nitaenda taratibu kwa sababu nakushauri uache. Kama uachi, haya yatakukuta. Nyama ya nguruwe bwana, tukiangalia hasara ya kwanza hapa, nyama ya nguruwe ina mafuta mengi. Ina mafuta mengi ambayo yanaitwa cholesterol na saturated fats. Haya mafuta yanaweza kusababisha unene au shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Sasa tunapozungumzia shinikizo la damu, shinikizo la damu tunajua kwamba ni sababu mojawapo ya mtu kuweza kupooza na kuparalyze. Nishaelezea video hiyo. Kwa unapokuwa unakula nguruwe kulingana na mwili wako, ujue kupooza kuko njiani, kwa sababu nguruwe ina mafuta mengi sana ambayo ni ya cholesterol na saturated fats. Haya ni mafuta mengi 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 kweli kweli. Na wengi wanaopenda kula nguruwe utasikia niwekee mafuta mengi. Mafuta, mafuta, mafuta. Haya mafuta ni shida. Lakini pia utapata magonjwa ya moyo, magonjwa ya moyo. Kumbuka sana, kwa mtu ambaye anagonjwa la moyo, huyu mtu kufa kupo karibu sana before muda wake wa kuishi. Lakini hasara au madhara ya pili ya kula nyama ya nguruwe ni magonjwa ya vimelea na minyoo kama Trichinella ikiwa nyama haijapikwa vizuri. Kuna watu wanakula nyama ya nguruwe hadi wanakula ile mbichi. Kumbuka magonjwa ya vimelea na minyoo yanakuandama sana, kwa sababu ni gonjwa ambalo ni magonjwa ambayo utakuja kuyagundua yameshakuwa mazito, na hivyo hautaweza Kuchukua hatua mapema, kwa sababu ni gonjwa ambalo unaweza ukaligundua limeshaangamiza mwili wako. Lakini madhara ya tatu au hasara ya tatu ya kula nyama ya nguruwe ni hatari. Yani nyama ya nguruwe inasababisha saratani ya utumbo mpana endapo nyama ya nguruwe inaliwa mara kwa mara na kwa wingi. Sasa wengi tunajiuliza saratani nini? Saratani huu unakuwa ni uvimbe. Unakuwa ni uvimbe ambao unapatikana tumboni kwenye utumbo mpana, ambao huu uvimbe unasababishwa na uzalishaji wa mishipa mingi ambayo hii taarifa walishaitoa kwenye shirika la afya duniani WHO kwamba nyama ya nguruwe inahatarisha sana maisha ya binadamu kwa ulaji wa mara kwa mara. Sasa wewe ni nani ambao huwezi ukaepuka hii nyama? Kwa hii ni athari kubwa sana ambayo inasababisha asilimia kubwa sana watu tuweze kuingia kwenye hatari ambazo tukidhani kwamba tupo kwenye starehe, kumbe tuko kwenye hatari. Kwa hatari hii ni kubwa sana ya saratani ya utumbo mpana. Endapo unaweza ukaugua utumbo mpana kwa ajili ya saratani, matibabu yake ni ghali sana. Sasa ndio maana nakushauri mapema kwamba unaweza ukaacha au ukapunguza kula nyama ya nguruwe. Lakini madhara ya nne ni sukari ya damu kuongezeka, yaani ile tunaita carbohydrates kwenye mwili wa binadamu inaongezeka, na ili ikiongezeka unaweza ukaugua kisukari, na kutokana na hivyo yani hasa kwa wagonjwa wa kisukari inaweza ikasababisha kile kisukari kikawa kikubwa zaidi, na pia kwa ambaye yule ambaye hajaumwa anaweza kusababishwa akaumwa, kwa sababu mafuta na protini ni nyingi sana. Kwa hiyo sukari ya damu huongezeka sana. Nakumbuka sana katika zile subsets of a body kuna protini, carbohydrates, kuna fati, lakini pia kuna roughage, kuna water. Sasa hivyo vitu vinatumika kila baada ya, lakini protini ndio kitu cha mwisho kuweza kutumika. Kwa hiyo kitu kinachoanza kutumika pale ni sana sana ni fat, sehemu za mafuta, lakini pia ni sehemu za carbohydrates. Lakini kumbuka sana nyama ya nguruwe inakuwa na mafuta mengi na protini. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe hivi vitu, kwa sababu ndio vitakuwa vinatumika. Sasa kama vitakuwa vinatumika, kumbuka carbohydrates kwenye mwili itakuwa bado haitumiki. Kwa inakuwa na wingi sana. Inapokuwa na wingi sana, wewe ni rahisi sana kuweza kuugua kisukari, kwa sababu nyama ya nguruwe ina mafuta mengi na protini nyingi kuliko carbohydrates. Sio, umenielewa? Sasa madhara ya tano ni magonjwa ya ini. Ulaji mwingi unaweza kuongeza mzigo kwenye ini, kwa sababu unapokuwa unakula nyama ya nguruwe kwa kiasi kikubwa sana, kitu kitakachokuja kutokea nini? Kitakachokuja kutokea hapa, utakuwa na mafuta mengi kwenye ini, na ini utakuwa unalibebesha mizigo, kwa sababu ini ni kiungo ambacho kinahitajika kifanye kazi kwa uharaka na kinahitaji kiwe na misuli ambayo inasafirisha damu kwa haraka sana. Sasa yanapoenda pale mafuta yatakuja kufanya ile muscle blockage. Sasa inapokuwa muscle blockage kwenye ini, tayari wewe umeshalipa ini mzigo mkubwa. Umeshalipa ini mzigo mkubwa. Kwa hiyo kitakachokuja kutokea nini? Kitakachokuja kutokea ni ini kutokufanya kazi. Yaani ini linafanya kazi chini ya kiwango. Sasa kama ini inafanya kazi chini ya kiwango, jua kabisa wewe upo kwenye hatari kubwa, na ini ndo organi kubwa sana kwenye mwili, inafanya kazi katika sehemu mbalimbali ukitoa ubongo na moyo. Sasa kwa nini upe mzigo ini? Kwa sababu za kula nyama ya nguruwe. Kwa nakushauri punguza au ache kabisa. Hasara ya sita au madhara, kitu kitakachokuta ni kwa baadhi ya dini kama Muislamu au Yahudi, kula nguruwe ni haramu. Sasa unashangaa unakuta Muislamu unakula nyama ya nguruwe, wakati unajua ni haramu, kwa nini? Lakini pia Mkristo punguza. Ukienda, mimi huwa napenda kushauri kwa sababu maandiko kama kweli inafaa tufate agano zote, agano la kwanza na agano la pili, agano jipya. Agano la kwanza na agano jipya.
Ukienda Walawi pale utaelewa nguruwe upande wake ni nini. Nenda Walawi, Walawi sura ya 11 pale, mambo ya Walawi utaelewa kama wewe ni Mkristo, lakini pia kama ni Muislamu wewe inajulikana kabisa hauruhusiwi kula nyama ya nguruwe. Ni kitu haramu. Kwa ushauri sasa, ushauri ambao nataka nikupe, ushauri, sikiliza kwa makini. Kula kwa kiasi kidogo au mara chache. Kuna mtu mwingine anaweza akasema kwa nini niache? Lakini hapa najua kuna mtu atakayeacha, kuna mtu atakayepunguza, lakini kuna mtu kabisa hali. Kwa kama unakula kula kwa kiasi kidogo sana na mara chache sana, umeona? Lakini pia kama umeamua ule, pika vizuri ili kuwa vimelea na bakteria, kwa sababu nguruwe ina bakteria wengi na ina vimelea vingi vya ambavyo vinaambata vipo kwenye mafuta. Kwa ukiamua kula, pika vizuri ili kuua wale bakteria. Lakini pia epuka kula nyama ya nguruwe yenye mafuta mengi. Chagua sehemu laini. Chagua hata hapa kifuani, kwenye kidali, wapi hakuna mafuta mengi. Lakini unapokuwa unachagua zile sehemu za steak ambazo zina mafuta mengi, wewe unataka tatizo kwenye mwili liwe kubwa. Haya, kitu kinachokushauri, wagonjwa wa moyo au kisukari au wale wenye cholesterol kubwa wanashauriwa kuepuka kabisa kula nguruwe. Yaani hawa watu haitaki kabisa ule nguruwe, kwa sababu yani itasababisha au itapaisha magonjwa yako yale ya moyo, ya kisukari kuweza kuwa makubwa. Kwa hiyo ni ushauri tu, kwa sababu si ukatazi usile wala sikukwambii kwa namna nyingine, ni njia tu tunakumbushana, kuelimishana. Ila ushauri wangu ni kwamba fuatilia nilichokushauri, kula kidogo, lakini pika vizuri, lakini pika ukiwa unapika vizuri, epuka kula nyama ya nguruwe yenye mafuta mengi. Lakini pia wale wagonjwa wa kisukari hauruhusiwi kula nyama ya nguruwe, kwa sababu ni kitu ambacho hakipendezi na ni kitu ambacho utakuwa unasababisha ugonjwa wako kuweza kuwa mkubwa. Lakini kama unakula nguruwe, jua saratani iko na wewe. Na kama unakula nyama ya nguruwe, jua magonjwa ya ini yako na wewe. Na kama unakula nyama ya nguruwe, jua kitu tunachokiita kisukari kipo na wewe. Umeona? Lakini hasa saratani. Saratani ni ugonjwa mkubwa jamani, tuwe makini. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza, lakini pia kama umesubscribe asante sana. Kama hujasubscribe asante sana, na imani unaenda kusubscribe kwa sababu wewe ni mpendwa wetu.